Shairi letu la leo latoka katika Zaburi 146 mstari wa 7 hadi wa 10. Mada: nitamsifu Bwana daima. Na kibwagizo linakwenda hivi: Nafsi yangu e Bwana itakusifu milele. Bwana ndiye ashikaye kweli na haki milele, na pia afunguaye wote walofungwa wale. Nafsi yangu e Bwana itakusifu milele. Hukumu huwafanyia wale walioonewa, chakula huwapatia njaa inaondolewa. Nafsi yangu e Bwana itakusifu milele. Na huwafumbua macho wote waliopofuka. Mapenziye kocho kocho kwa wenye haki hakika. Nafsi yangu e Bwana itakusifu milele. Na Bwana huwainua waliozama dhambini, pia huwahifadhia makao kwao wageni. Nafsi yangu e Bwana itakusifu milele. Bwana huwategemeza wajane pia yatima, hupotosha na kukaza zao waovu kukoma. Nafsi yangu e Bwana itakusifu milele. Milele atamiliki,vizazi vyote Rabani. Ee Sayuni kwa haki wamtii kwa imani. Nafsi yangu e Bwana itakusifu milele. Nafsi yangu e Bwana itakusifu milele.